Ili kufanikisha zoezi. Sawa. Na tunaomba itoe
Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisi za malaria Mwanakwerekwe, meneja msaidizi kitengo cha kumaliza malaria Mwinyi Isa Msele amesema zoezi hilo linatokana na kumaliza muda kwa vyandarua vya zamani.
Njia pekee ya kuimaliza ni kumkinga mtu ambaye hana malaria, kumkava na neti au kupiga dawa. Mtu ambaye ana malaria pia naye mkinge, mpe chandarua, kwa sababu asichukuliwe malaria aliyonayo yakapelekwa kwa watu wengine. Vyandarua vyetu hivi tunasema mgeni mwenyeji, mweupe mweusi, kafu, CCM, Unguja, Pemba, wote watapewa vyandarua hivi. Hakuna mtu kubaguliwa ati kwa sababu fulani.
Mkuu wa kitengo cha uhamasishaji Mwinyi Isa Hamisi amesema vyandarua 78,000 vinatarajiwa kugaiwa kwa wananchi wa Unguja na Pemba katika zoezi ambalo linatarajiwa kuanza Machi 16 na kuanza kwa wilaya ya Mjini, wilaya ya Magharibi A na B na mkoani Pemba. Amesema lengo kuu la kugawa vyandarua hivyo ni kuongeza idadi ya watumiaji wa vyandarua ambapo inakisiwa asilimia 60 ndio wanaotumia vyandarua wakati lengo linalotarajiwa ni asilimia 82.
vyandarua 780,000 tunategemea kuvigawa katika wilaya 10, wilaya 11 sasa hivi za Zanzibar. Na kama nilivyosema, zoezi hili linategemea kuanza mwishoni mwa mwezi wa Machi. Kama nilivyosema tena vile vile kuwa lengo kuu ni kuongeza matumizi ya vyandarua katika jamii ya Zanzibar.
Naye mkuu wa kitengo cha upigaji dawa majumbani Abdullah Rashid amesema kiasi cha nyumba 26,336 zitapigwa dawa katika shehia 45 za Unguja na kwa upande wa Pemba 3,192 zinatarajiwa kupigwa dawa. Amefahamisha kuwa zoezi la upigaji dawa litalenga zaidi maeneo ambayo yanatoka wagonjwa wengi ili kuweza kuondosha maradhi ya malaria hapa nchini.
Focalize, tunakwenda katika yale maeneo ambayo transmission bado inaendelea, maambukizo yanaendelea, na tunajua kwa mfumo wetu wa MIDS ambapo kila siku tunapata taarifa kwamba kituo gani, wagonjwa gani, nani kenda ugonjwa malaria. Baada hapo tunafanya cumulative, tunapata kujua la kwa mwezi huu au kwa wiki hii wapi wagonjwa wamekuwa wengi. Sasa inapofika zoezi kama hili hapa, ndio yote tunakuwa tunajumuisha katika kazi hizi.
Amina Mkombe, ZBC.